Frederick Mwakalebela nadhani wengi tunamfahamu. Anasema nilikuwa najiuliza kila uchao kitu gani kinakwamisha tusichukue kombe kimataifa, kwani kwa msimu hii miwili tuna wachezaji wa maana na kocha bora kuliko timu nyingine kubwa Afrika. Tumeingia makundi, hatuna pressure, naamini kabisa tutabeba ndoo ya shirikisho. Frederick Mwakalebela huyo akipiga story na moja kati ya kituo cha redio. Lakini pia unaambiwa Sure Boy anasema hii ni kazi yangu. Kiwango nilichokionyesha siwezi kusema ni kitu kikubwa sana, labda kwa sababu sikuwa hapa Yanga kwa muda mrefu, lakini watu wanatoa makubwa zaidi ya hiki ambacho wataona makubwa zaidi ya hiki ambacho nimekionyesha. Sure Boy moja kati ya viungo wazuri sana kwa sasa hivi. Basi baada ya Club Africans kufungwa bao 1-0 na Yanga, sasa aliyekuwa rais wa klabu hiyo ya Club African ya Tunisia ameamua kujiuzulu kutokana na shinikizo la mashabiki wa timu hiyo baada ya kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Yanga. Sasa mambo sijui itakuwaje. Haya bwana, sawa. Hebu tuangalie draw ya 16 bora Carabao inatuambiaje nayo hii. Ni kwamba 16 bora hapa tunakutana na Manchester City atacheza na Liverpool, Manchester United atacheza na Burnley, MK Dons atacheza na Leicester City, Wolves atacheza na Gillingham, lakini Southampton atacheza na Lincoln, Blackburn atacheza na Nottingham, Newcastle atacheza na Bournemouth, Charlton atacheza na Brighton. Hiyo ndo draw ya 16 bora Carabao Cup. Hii ni Talent TV. Asante kwa kuungana na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Liswale, mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Bye bye.